Kwanza
Vyangu vingali vyote ndani.
Ndio
Hii ni mabora yangu afande.
Tia babifotore babikine mbali ndana vile tiri utagikamata mubite
mubite matera yanjye ninduyifashe.
Ona.
Ah, ah, ah. Mbega Kagame we, mbega Kagame we.
Naam, hii ni Baraka1 TV na unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa 4 2025, saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Naam, karibu sana. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata habari zetu za moto kila wakati. Hali ya taharuki, hali imekuwa ni mbaya sana kwa magaidi wa M23. So wanaendelea kupata kile ambacho walipanda ndo ambacho wako wanaenda wanakivuna. Kwa sababu unajua walikuja kuvamia mkoa ambao hauvamiliwagi. Waliingia fasi kwenye wanasema cette parcelle n'est pas à vendre. Ushaona nyumba nini parcelle ya ukoo, kiwanja cha familia, kisha anakuambia kwamba hiki kiwanja hakiuzwi. Kaka wa familia mkubwa pamoja na shangazi wao wanaenda njama kwamba tuuze parcelle. Unaona, kumbe ile parcelle iko na watu mingi. Nyie mnaenda kule mnakula njama yenu, mnakaa mnazungumza, mnawapa pesa wale. Wale wanakula zile pesa. Kisha sasa sababu nakuja kutere, mnakutana na bango kubwa linaandikwa kiwanja hiki hakiuzwi, cette parcelle n'est pas à vendre. Shida inaanza. Oh, twende mahakamani. Oh, mara nini? Fujo na kuwa hivi. Ndio hii ambayo imetokea Kivu ya Kusini. Magaidi walikuja wakiwazia kwamba jinsi wameweza kufanikiwa kuwa corrompre, kuwapa rushwa makamanda, viongozi mbalimbali serikalini ambao wanakula rushwa, wanatoka serikalini wanaenda kujiunga na magaidi wa M23. Kisha wakawazia kwamba ile hali itawaheshimisha na wataendelea vile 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 mpaka wafikie hatua kwamba wachukue Kivu ya Kusini. Mambo ni magumu sana. Magaidi wanapata kipigo kimoja kitakatifu. Miji hadi miji iko nazidi kuchukuliwa na wazawaza. Kuanzia Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, tunafanya combination ya yote ambayo yako yanatokea kwa hizi siku za hapa usoni, kuanzia jana, leo hivi, jinsi wazalendo kiukweli wanastahili kupewa sifa kwa kazi kubwa ambayo wako wanafanya. Hayo mambo tutakwenda kuyazungumza na utashuhudia, utasikia na utaona kazi kubwa ambayo wazalendo wako wanazidi kufanya kwa ajili ya kuweza kuimarisha misingi ya kitaifa, kuimarisha taifa na usi kuleta heshima ya nchi, kwamba nchi licha kwamba baadhi ya viongozi wanafanya mambo ya ovyo ovyo, lakini serikali bado iko ngangari na namaanisha serikali ya wananchi bado iko ngangari na itaendelea kutetea taifa. So big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, DRC Central pamoja na East Africa. Naona kwamba tuko kwa wingi. Big up sana kwa nyinyi wote. Ankis Kandeke namuona, Ejide Kizenga Tembele namuona pia, King Sele bwana, utaniua wewe. Na pia nitoe pole sana kwa Shaban King Sele kwa kuweza kufiwa na kakake mkubwa maeneo ya Baraka Matata pale. Pole sana. Tungekuwa pale tungefanya hata filmaji, lakini pole sana bwana. Ya, pole sana kwa hilo. Pia ndugu jamaa na marafiki wote wa familia hiyo, tunawapa pole kwa niaba ya Baraka1 TV. So hao ni mashabiki wakubwa sana wa Baraka1 TV, pia ni members wa B1 TV. So poleni sana na Mungu awatie nguvu. Na Dieudonné Butoto wana mambo ni sawa, nafikiri Biondo Kilamba Mawe tumepoteana, tupatane bwana. Mzee wa state ya Maine, bwana umepotea. Kiza Salum, big up sana.
Mashaka Yamba, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, Dieudonné Butoto ya tayari, Jacques Bahati, Asimwe Baguma Samuel, namuona pia ndugu yangu Rama K kutoka Afrika Kusini, Rojao Papi Muhammad kutoka Afrika Kusini, na wote ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Hii ni B1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kupata matukio mengine, na usisahau kwamba operation yetu Saidia Mzalendo iko inaendelea. Hii operation lengo lake nafikiri tunajua. Big up sana kwa ndugu zetu jamaa na marafiki ambao wako nazidi kuchangia. Unajua tuko na sao, namaanisha tuko na kesi. Hii kesi ya operation iko pale, iko inaingia kila siku. Naona inaingia paf, inaingia paf, inaingia. Inafika wakati sema wakituingia mtere tunaingia tu tunatoa tunaenda. Unaona? Kesi iko inaendaenda tu, inaenda tunaingia tunatoa tunaenda, tunatoa tunaenda. Mbo hiyo ndio ambayo tuko tunafanya, na natumaini kwamba Mungu atazidi kututia nguvu kwa pamoja na atatupa kile ambacho tunastahili ili tuendeleze hizi harakati. So hatuwezi kurudi nyuma, ni lazima harakati ziweze kusonga mbele. Big up kwa wote ambao wako wanachangia. Ya, niko na sister yangu ambayo yuko US. Big up sana sister, big up sana, siwezi kutaja. Ulisema nisikutaje? Sawa. Na wengine pia wote. Ndugu zangu, mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri sana. Kuna baadhi ya maswali ambayo watu wako wanajiuliza sana juu ya wazalendo wa Kivu ya Kusini, upande wa Sud Sud. Unajua ndugu zangu, wanasema oh, kwa nini hawapigi pale Kamanyola? Kwa nini wasiingie Kamanyola? Hapana. Mipango ya kuingia Kamanyola pale ni rahisi sana kupiga Kamanyola. Lakini kitendo cha kuingia Kamanyola kitakuwa ni provocation iko double double. Nafikiri nishaongea hivi zaidi ya mara mbili. Na mipango yote ya Sud Kivu ya wazalendo iko coordonné na William Amuri Yakutumba. Kwa hiyo ukiona kwamba oh, wanapiga Katana, wanaingia Luzilo, wanaingia wapi Kabamba, wanapiga Kavumu, wanakuja Bukavu, mzee William Yakutumba yuko anambia okay, ingia pale, piga pale, acha pale, sogea sogea pale, fanya hivi. Donc yeye ndo iko napangilia operation zote za wazalendo. Kwa hiyo kuhusu hilo msiwe na shida, na kitu ambacho nitawaambia tu ni kwamba kuna vikosi vya wazalendo kutoka huku viko vinapigana kule. Hii ngambo ya hapa ya Ifro ya Kamanyola, hii wanawachia Warundi. Ya ndo niwaambie mwelewe, Ifro ya Kamanyola wanawachia Warundi wao wadili na hii hapa. Kwa sababu gani? Siri yenye iko ndugu zangu, sijui niseme, hapana, tuiache. Lakini hapa kuna siri kubwa ambayo endapo kwamba utaijua utasema kumbe wako na sheria ya kutokuvamia Kamanyola. Ushaelewa? Ya wale pale Kamanyola wataondoka tu wenyewe, watatoka. Watatoka tu wenyewe. Avec kipigo yenye iko Nyangezi deja, kule kote Makabamba, Maluzilo, na hivyo operation iko na sogea Katana. Unaona? Magaidi walituma vikosi kwenda Katana. Waambia hizo waende ni maiti zenzizo zinatembea, hazitafanya kitu. So kwa sasa hivi kwa upande wa Sud Kivu, kiukweli mazingira ya wazalendo iko inazidi kujiimarisha na wako wanaendelea kufanya kazi kubwa ile ambayo raia wengi walikuwa wanategemea. Sasa tunatafuta njia ya kupenyeza hivi, tupenyeze hivi, tupite huku twende mpaka maeneo ambako Walungu kule, twende Kalehe, twende tufanye mambo kule, muone Baraka TV inaingia Kalehe paf. Unaona, yeah, ile ni moja kati ya harakati ambazo tuko tunataka tuzifanye. Kwa hiyo tunahitaji sana support kutoka kwenu, tunahitaji ukaribu wenu, nguvu yenu, ili tuweze kufanya kile ambacho kitakuwa kwa ajili ya kuwaleteni kile ambacho mnastahili pia kuwa mnapata. Kwa hiyo operation ambazo zimefanyika maeneo mbalimbali zimekuwa zikiwapa ushindi wazalendo na zikiwapa hasara magaidi wa M23. Hapa ni kwa upande wa Kivu ya Kusini. Kivu ya Kusini, wazalendo wameweza kufanikiwa kuchukua maeneo yote ya Kabamba, ukiachana Kabamba, Luzilo, Mwamijwi kama jinsi nilivyowaambia kwenye habari zetu za muda wote, na sehemu zingine ambazo zilikuwa ziko zinapiganwa pia ziliweza kuwapa wakati mgumu magaidi wa M23. Can you imagine, mpaka magaidi wanaanza fikia hatua wanakimbia kwenye mashamba ya watu, kisha wanavua tini, wanachukua majembe, wanaanza lima.
Waza waza, waza waza mnanipa raha. Waza waza wanaleta raha. Ushasikia ile muziki unasema leta swingi mama, leta swingi, uone? Wazalendo wanaleta swingi. Yaani sasa unasikia habari za wazalendo mpaka unasikia kwamba kaburudani kana kujia masikio mpaka unaanza kusinzia. So ili ni moja kati ya raha ambazo wazalendo wako wanaleta. Na tuna kila sababu ya kuwapa hongera wazalendo, tuna kila sababu ya kuwasisimua wazalendo, tuna kila sababu ya kuwapa heko wazalendo. Unaona, kwa hii kazi ambayo wako wanafanya ni kazi moja kubwa sana. Yaani kazi moja kubwa na inahitaji pia kuweza kuwatia nguvu, na nguvu ambayo tunaotia wazalendo ni kupitia Operation Saidia Mzalendo. Hii ni platform yenye tuko tunatengeneza na itaendelea na itadumu milele na milele. As long as we are fighting, as long as we are Congolese, as long as we are protecting our country, tutaendelea kufanya hii operation kwa ajili ya kuweza tuwe tuko na kesi yetu pale. Sawa, tuwe tu na kesi ambayo tukikuwa tunahitaji kwenda kutembea kwa wazalendo, atuende mikono mitupu. Sisi sio ile media kusema kwamba media iende fanya ni interview na Seigneur de Guerre Mzalendo kisha wanze ile oh, hatuna transport, hatuna Sisi tunataka tunaenda kuonana na kiongozi wa wazalendo, tunatoa envelope, si tunampelekea envelope, ambaye mzee tunakuja Operation Saidia Mzalendo, envelope hii hapa chap. Kisha tuzungumze sasa mambo yanaendelea hapa. Unaona? Ili ndio hii sisi tu tunafanya. Na hii yote inatokana na ushirikiano wenu. Sasa mambo yamekuwa ni mazito na ni makubwa na ni mazuri sana kwa upande wa Kivu ya Kusini. Embu sikiliza haya.
Kaka, tunaipiga kabisa, c'est vrai ça, ile milio kabisa inapigiwa kuanzia Bushaku, Centre, Nyaronga, Mwamiwiji, tunashuka Lemera, Lemera, Kabamba, Kabamba, Kasheke, Kasheke, Luzira, Luzira, Mshebere, Mshebere, Ihusi, Ihusi, Nyamukubi, Bushushu, na Lushebere, parce que kuko Mishebere na kuko Lushebere. Lushebere ni kuelekea sasa Nyabibwe, niko wenzetu wanafika pale Nyabibwe, nayo déjà sasa hivi wananiambia iko attaqué, iko attaqué vraiment. Ndio message ile ndio kabisa. Kalungu, Kalungu wenzetu wameingia sasa hivi, wameingia kabisa kuyapita hata 40 minutes, wanaingia pale, wanaingia kabisa kwa ku attaquer bale wa bwana pale. Kuko bandugu zetu ibako pale, sababu tulikuwa tulishatia mantene pale, Minova anasema bale wa bwana kuko ibako na kanga bisaka yabo kabisa, ko ibako na kanga bisaka bina.
Wazalendo wanasema mpaka waende mkiwanja ya ndege.
Njo bakutana na wenzao. Sasa kuko M23 wanaikimbiza kule, asi nafika Kabamba iko na kuya. Sasa wazalendo nao wanapita mbalabala mbango, shika tunakimbia saa hii. Bana bafata kule Kabamba.
Hapo?
Hey.
Bana balipitia pale ku centre Katana wala balijiretrouver biko tu Kabamba modele gani?
Iko sasa wale balikuwa mfront balimaliza kule ngambo, balikuwa kule kumapori, bazalendo bakabakimbiza kubakimbiza, bako wanashuka mbalabala na bako nabo. Kisha wanafika Kabamba wanataka anza asi kudérapager vitu kule vile. Kisha bengine ndio wanatokea mubale bako wanachungia mganzo. Ndio baba wanaenda mubalabala wanaenda Kabamba. Sasa bakipenda kukutana mkamnyerere.
Mamake na mama.
Ndio hivyo. Maana saa hii hakuna mtu bana niko na kesho balabala nimekimbia sio bote. Kila mtu analala déjà mnyumba.
Sasa kwa sai Katana centre mu situation ikwaye?
Katana centre hakuna mtu mbalabala.
Bon, na kwa sasa wazalendo nasikia biko aroze banajaroze Lwiro muzima yote wazalendo wanayala pale Lwiro. Sasa Katana nako kukwai.
Bale bako Katana kuko bengine bako en tenue civile huko tu abayapata maarmes mwa siku ndio batanani. Donc huku il y a plus apama plus de 7000.
Ah bon? Bwana. Mungu abatie nguvu.
Na jana walipigana Goma kabisa, kuliberi Goma vilikuwa nguvu jana.
Ndio nilipata hata ku RFI livisema vile vya Goma pia.
Ndio vile mshe donc saa hii kwanza na madama alienda tafuta lenga batakula msoko haya kuya sijui niende mkamatia wapi.
Oh, pima kumwita ku telefoni usikie hana telefoni.
Ndio iko nayo.
Upime kumlocaliser ku téléphone wa.
Ndio natafanya kama alipitia kujuku hapo ni pale Buralangi, kama ndio kubalimwambia sinani donc tena nibeba mtoto mshere.
Ya, Mungu amufinike vraiment. Upime kwanza kumlocaliser.
Ndio nataka mlocaliser kwanza, bingine utakuwa tuko connecté, tutajua ya kufanya. Mais depuis la journée en tout cas bale wana wanajidéterminer wanasema kama balibérer leo ama kesho Katana, Kavumu na Bukavu
Na aéroport.
Na aéroport.
Tuwaombee Mungu, tubaombee Mungu na Mungu pia tufunike pia na kule kwenye muko bakifika huko Bukavu na sisi tufunikwe na damu ya Mungu.
Asante sana. Wana wanaanza kimbia kukimbia donc ngasi gogo lete ni ngasi mtu anji kabula balinyang'anya watu majembe mshamba nao bakwesa vile ni bakiti bate.
Bale ba M23. Unasikia? Kumbe walichapwa kabisa, kuchapwa ile ya sawa sawa.
Kuchapa na manani zabo za mzuri mzuri kubakamata hazo sana. Sasa Chichi aliita juu iko Moreno Katara kamwambia nani FARDC kwa sababu vile inajificha baseme kama ni raia ndio kunagomboa nchi yao, mais avec des négociations là il n'y a pas un résultat, il faut que la force ibatoshe juu ase abako ba mingi.
Kabisa kabisa, batabakia mboleo za hii nchi. Unayo Biblia inasema alainiwe avukae mpaka ya jirani yake.
Ndiyo, na jana ba Croix Rouge balikamata pakatana ilishinda na zika bale waliua kule vile kubatia ku militari walisema hamutavukisha maiti tutazika hapo hapa hivi.
Croix Rouge ilizika ba M23 pale pale Katana.
Ilizika M23 kule ku niveau ya nani ya Lemera. Jumba bapiga sana Lemera grave na MONUSCO ilifika ko na Croix Rouge ndio balizika hapo.
Ah, la c'est bien. Mungu wa hii nchi atasimama tu na iko nasimama tayari.
Ndio vile mon cher, shibe tuko kwa périphérie tena, unaona si hapa kunyumba tuko karibu na état civil na bakikuya bakipumzika ni pale kwa état civil ndio wanaingia kwa wanapumzikia.
Mungu awafinike rafiki yangu.
Tunashukuru sana.
Asante, tutaitana tena mu maere za usoni hapa.
Asante, salimie basi bote mama, waambie tunawapenda, tunakuwa tu pamoja malgré maisha iko naenda huku na huku, mais bebataishi bataviona tu.
Kabisa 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 kabisa.
Ukiachana na upande wa Kivu ya Kusini, upande wa Kivu ya Kaskazini nako pia wazalendo hawalali. Wazalendo wa Kivu ya Kaskazini wamekuja kuamka. Wamekuja kuamka baada ya ule mchezo wa FARDC ambao walikuwa wanachezewa wakakuwa hawajielewi. Unaona, sasa baada ya kuja kuona resistance ya iko Sud Kivu, sasa, mbona wenzetu wa Sud Kivu wao wana resist? Mbona wako wana plan hivi na hivi na hivi na waingia wanawapiga hao washenzi. Ngoja na sisi tuanze. Ndo waza waza pia wa Kivu ya Kaskazini wakaanza kujireorganize. Unaona? Wakaanza kujipanga upya. Unaona mashambulizi hivi yako yanafanyika kila kukicha. Njia zote za Mushaki, njia za Minova ni Sud Kivu, njia zote za nani za wapi? Za Sake, Nyiragongo, wazalendo wako kila sehemu. Unaona? Wazalendo wako kila sehemu. Na kitendo ambacho kimeleta ujasiri mkubwa ni kwamba wazalendo wanaingia Goma, sawa, ndani ya jiji la Goma wanapiga Ndosho, wanapiga Kichero, wanapiga Nyiragongo, wanapiga Majengo, wanapiga magaidi, wanawaua, wanachukua silaha, wanabeba. Huoni kama kwamba Goma iko wazi? Unaona, Goma iko wazi. Donc Goma hamna security. Msitudanganye simo 24 sur 24 security iko Goma, hamna security. Na wazalendo wamewapa masaa 48. Raia niko nawaambia msiendelee kuzurura zurura ovyo ovyo. Tungali na operation, tutarudia tena. Operation bado haiishi, tungali tutarudi. Unajua sasa hivi tuna system kwanza ya kupiga kurudi, kupiga kurudi, kupiga kurudi. Baadaye sasa itakuwa ni kupiga moja kwa moja. Watu tunalia sana bunduki, silaha, hatuna silaha, hatuna silaha, hatuna silaha. Silaha tuko tunazirekipelea kutoka kwa magaidi. Tunazichukua tunabeba. Tunachukua tunabeba. Tukiona hizi zinatutosha kuanzisha isale, tunaingia mwisale.
So kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, mambo yamekuwa ni magumu sana kwa upande wa jiji la Goma. Magaidi wamekungutwa na hivyo wamepata hasara kubwa sana. Ile yote ambayo mko mnaona wanazunguka na magari, ile ni maichi. Walisemaga intimidation ya ninja ni mashite. Ushaona ninja? Sasa ninja anataka pigana kwanza ni mashite ya mingi, masantushe, manini, makarongo. Ukiona huyu jamani mkali huyu. Unaona, kumbe hamna kitu. So tunashukuru sana kwa wote ambao kunazidi kuwa pamoja na B1 TV. Kwa hiyo mengine tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ciao ciao.